Kenya ilimaliza katika nafasi ya nne kwenye mbio za mita 400 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti, huku mashindano ya dunia ya riadha ya viwanja vya ndani yakikamilika mjini Glasgow nchini Scotland. Ubelgiji waliibuka washindi huku Marekani na Uholanzi wakimaliza katika nafasi za tatu, za pili na tatu mtawalia. Timu ya Kenya ikiongozwa na Zablon Ekwam, Kelvin Sane, Wiseman Were na Boniface Mweresa ilifuzu kwa fainali baada ya kumaliza kwenye nafasi ya tatu kwenye nusu fainali.
Timu ya Kenya ikiongozwa na Zablon Ekwam, Kelvin Sane, Wiseman Were na Boniface Mweresa ilifuzu kwa fainali baada ya kumaliza kwenye nafasi ya tatu katika nusu fainalini. Kikosi hicho kilijikakamua na kumaliza katika nafasi ya nne nyuma ya Ubelgiji, Marekani na Uholanzi walionyakua nafasi za kwanza tatu. Timu hiyo iliandikisha rekodi mpya ya bara Afrika na kitaifa ya dakika 3 na sekunde 6.71. Mkenya Vivian Kiprotich alimaliza katika nafasi ya nne kwenye mbio za wanawake za mita 800. Mkenya mwingine Vincent Keter alimaliza katika nafasi ya 10 kwenye mbio za mita 1500 kwa wanaume.
First, we are thankful because having taken part in the World Indoor Championships, it's a great step. First time we got the finals, and there we came number 4. So we believe it's a brick by brick we build as move on.
Sela Onyango, Darubini Michezo.